Fasihi kama unavyojua, hata iwe ya ukweli ya uongo, basi ukweli husalia kuwa fasihi. Hiki basi ni kipindi chako cha kawaida kila siku ya Jumamosi. Leo hino basi tumepiga kimtindo kidogo. Awali sehemu ya kwanza tukawa naye mwanafunzi aliyeibuka nambari 1 kwenye mtihani wa KCPE, Fwaro Robinson Makoha, akiwa na mwalimu wake Amos Hayota, tukichambua mawili matatu tu yaliyompelekea yeye basi kuwahi au kuiwahi nambari hiyo. Leo hii vile vile au sehemu iliyofuata tukasema na mzazi babake, vile vile akizungumzia tu ule ugwiji wa mwanawe. Basi ndo sehemu ya tatu, na kama unavyotutazama ni nyuso za kawaida tu siku zote, basi ukaziona kwenye fasihi sehemu ya tatu, fasihi sehemu ya pili, fasihi au lugha na kadhalika. Pembeni basi ninao magwiji. Hawa bwana hata wanazidishia wenyewe wajitambulishe. Upande wangu wa kushoto, huyu bwana ana sifa zake zimehaniki na kuhanikiza kote. Si sifa mbaya, ila sifa za lugha ya Kiswahili, hasa sehemu ya fasihi. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba. Ni Mwalimu Onyango hapa. Mwalimu Onyango, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Buchifi, mkuu wa somo la Kiswahili na mkurugenzi wa shirika la uchapishaji la Dira Series. Naam.
Amekuwa mwalimu mchangiaji mkubwa sana, achia mbali masuala ya dawati la lugha, vile vile mitandaoni pale anapachika mitihani tofauti tofauti. Nafikiri kwa wale waliokuwa wakimfuatilia pembeni pembeni au unyo unyo, basi naamini mwaka huu wamejifunza, mwaka huu wamefaidika pakubwa sana kutokana na Dira Series. Huko ndiko anakorusha mitihani yake, na wengi tu nimekutana na baadhi ya wanafunzi wananiambia kwamba Mwalimu Onyango, nitumie nambari ya Mwalimu Onyango, basi ikawa hivyo. Pembeni vile vile ninaye mmoja wa lugha ya Kiswahili katokea hapa hapa, lakini ananitaarifa mbele kwamba anataka kusafiri sasa hivi, sijui aende wapi. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba. Marahaba kaka Freddy pamoja na Mwalimu Onyango. Watazamaji, natumai hamna neno. Majina sijabadilisha. Mwalimu Brian Witkins, shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga hapa Bungoma.
Bila shaka. Na mwalimu, karibuni kwenye kipindi cha Dawati la Lugha, na leo hii ni kutupa tu au kutoa taswira namna karatasi ya mtihani, sitaki kusema karatasi ya mtihani, lakini masala kijumla tu, namna Kiswahili kilivyokuwa, namna shule au Kiswahili hiki chetu hasa kipindi cha Dawati la Lugha kilivyotanua na kukita katika vinywa au bongo za watazamaji wetu. Nikianza kwa upande wako Mwalimu Onyango, kwa mtazamo wako, hiki kipindi cha Dawati la Lugha, wewe katika pitapita zako unaona kwamba kimechangia vipi hasa katika matokeo ya sio tu KCPE na vile vile KCSE, kwa sababu licha kwamba mtihani umefanywa, lakini mengi maswali tumeyaona.
Kabla ya kujiunga na hili dawati letu la lugha, sijui niseme kipindi cha dawati la lugha ama kujiunga na dawati hili la lugha, nilikuwa mfuasi mkubwa sana wa kipindi cha dawati la lugha.
Naam. Yote mamoja. Kweli nakumbuka ulipokuwa shule ya wasichana ya Loret Turbo Girls, naam, kweli.
Nakumbuka shule ya wasichana ya Turbo, Turbo Girls kule kwa rais yatoka Sugoi lakini ni karibu na Turbo.
Karibu. Pua na mdomo.
Kabla ya kushiriki katika kipindi hiki nikawa mfuasi mkubwa. Nilikuwa nikienda kwenye mtandao wa kijamii pale YouTube, natafuta dawati la lugha, kisha naopoa, I used to download, kisha baadhi ya vipindi vyangu shuleni, kidato cha tatu, cha nne, cha kwanza hata cha pili, nilikuwa nikiwapa wanafunzi hizo kanda, wanatazama kule kwenye sehemu yaitwa vipi, the dining hall.
Naam, naam, diro.
Naam. Walikuwa wakitazama mara kwa mara, haswa wanafunzi wa kidato cha nne, na nikawa na nia, nikawa na ile ari ya kujiunga na kundi hili la dawati la lugha. Roho yake ilazwe pema peponi yule rafiki yetu aliyetuacha mwanzoni mwa mwaka huu, anaitwa Otieno.
Amen. Naam.
Sasa enzi zile tukafuatilia wanafunzi. Hata mimi katika ualimu wangu, katika kazi yangu, nina waenzi sana walimu wa Kiswahili. Yule mwalimu ambaye anazungumza masuala ya Kiswahili ambayo ni muhimu, lazima kama kazi yake imerekodiwa au imenaswa kwenye televisheni au popote pale, ni lazima niwaambie wanafunzi msikilize mwalimu huyo. Kwa hivyo dawati la lugha ni kazi nzuri ambayo imewahi kutendeka nchini Kenya, na sidhani kama kuna kituo chochote cha televisheni nchini Kenya ambacho kinawafaa wanafunzi katika lugha ya Kiswahili isipokuwa dawati la lugha.
Bila shaka. Dawati la lugha. Bila shaka.
Naam.
Na hapo hapo nafikiri nitaoana na maelezo yako kwamba hiki ndicho kipindi ambacho mwanafunzi akiketi akichukua shajara yake pamoja na kalamu na anze au aketi kwenye meza atafululiza tu saa nzima pasipo kuhitilafiana na hapa na pale. Kwa mfano kama ni fasihi, wengi tu kwa mfano kuna mzazi hapa anaitwa Benjamin Kilonzo akawa ananitumia ujumbe juzi juzi, akawa anatoa tu shukrani zake kwenye kipindi hiki kwamba mwanawe amefaidika pakubwa. Mwalimu Brian, wewe mwenyewe pembezoni sio mgeni hapa, na katika pitapita zako naamini umechungulia kwa jicho la pili yale maswali yaliyowahi kutahiniwa mwaka huu kwenye mtihani wa KCSE. Je, unaona kwamba kama dawati la lugha tumewafaa wanafunzi?
Shukran kaka Fred. Nadhani dawati la lugha alivyosema Mwalimu Onyango ni kipindi ambacho kimewafaa watu wengi sana, si tu wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya upili.
Bila shaka.
Tunazungumzia jamii kwa ujumla, hata wale ambao wanafanya masuala ya Kiswahili wanazamia kufanya shahada za juu na kadhalika katika maeneo mbalimbali. Na nadhani dawati la lugha, mimi mwenyewe nimekuwa nikifuatilia dawati la lugha. Nilikuwa namjua haswa sana Mwalimu Otieno. Nadhani ndo nilikuwa namuona sana wakati fulani. Alafu ndo nikamwona Mwalimu Onyango pia akaja, nikajiunga nao. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nashughulika na masuala mengine tofauti kando na kufundisha. Nakumbuka nikifanya kurekodi vipindi na Edu TV, hapo nilikutana na Bwana Wangwa, na Bwana Wangwa tayari alikuwa anakuja, alikuwa ni mwalimu hapa na mfuasi naam.
Mfuasi sugu na.
Akawa ananiambia, jamani, naomba tuandamane siku moja sisi pia nami sisi tuende kwenye West TV tufanye dawati la lugha. Lakini ukiangalia jinsi runinga nyingine zinazofanya kazi zao, kwa mfano Kiswahili, runinga nyingi tu zinafanya Kiswahili, redio na kadhalika, lakini wanafanya Kiswahili kiujumla, hawashughulikii kiundani masuala ya kufundisha haswa. Ndio maana nasema kuna tofauti kati ya namna dawati la lugha limekuwa kifanya kazi na vituo vingine au vipindi vingine katika runinga tofauti tofauti. Kiujumla ni kwamba kuna wale wanafunzi, haswa wanafunzi ambao wanasoma katika shule za kutwa, hizi day schools. Hawa wanafunzi wananufaika sana na vipindi hivi vya dawati la lugha ukilinganisha na wale wanafunzi ambao wanasoma kunradhi katika shule za bweni. Lakini kimsingi ni kwamba ukiangalia jumbe ambazo watu wanatuma, kwa mfano nakumbuka mwaka huu tu jumbe ambazo tumepokea katika barua pepe, simu na kadhalika, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tumewafaa wanafunzi na watu ambao wanaenzi lugha ya Kiswahili, haswa wale wanafunzi ambao wanafanya kidato cha nne. Mara nyingi sana sana wananufaika sana. Kuna watu ambao tukiwaelekeza hapa wanaona kama kwamba nafasi yao inazidi kuimarishwa haswa katika kufanya mtihani wa Kiswahili kwa sababu ya dawati la lugha. Kwa hivyo mtazamo wangu ni kwamba kipindi kimewafaa wengi na kinazidi kuwafaa wengi, na kazi ambayo tunafanya, alivyosema Mwalimu Onyango, ni kwamba ni kazi ambayo ni ya kuelimisha jamii kiujumla, na nadhani kazi hiyo tumejaribu pakubwa kuitekeleza.
Bila shaka. Bila shaka, kwa sababu hata huyu huyu mwanafunzi aliotoka hapa ama yule mwanafunzi aliyebuka wa kwanza, Faro Robinson, utakumbuka kwamba ni baadhi ya wanafunzi wanaofuatilia vipindi vyetu vya dawati sana wanapokuwa pale shuleni. Vile vile nitamnukuu mwalimu mmoja, Mwalimu Hector Mbati kama sijakosea. Yeye vile vile pamoja na mkurugenzi wa lugha akiwa Mautuma huko, ipo shule kidogo jina limenitoka, alikuwa akinitaarifu kwamba Mara nyingi walikuwa wakifuatilia vipindi hivi. Kwa mfano, ukifikia muda wa saa 4 mpaka saa 6 hamna vipindi vingine, ni wao na wanafunzi au wanafunzi na runinga yao kwenye diro. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba haya tunayafanya basi yanamsaidia au yanamwauni mwanafunzi kwa namna moja ama nyingine. Mwalimu Onyango, tunaelekea mwaka mpya. Je, wanafunzi watarajie nini hasa? Si tu tuseme watahiniwa, kwa sababu naamini maswali tunayofanya hapa tunamfaa sio tu mtahiniwa wa mwisho au kidato cha 4. Je, wanafunzi watarajie yepi mwaka ujao?
Mwaka ujao tunarejelea kalenda ya kawaida ya kabla ya virusi vya corona.
Naam.
Sasa tunaanza mwaka, wanafunzi watakamilisha mwaka mzima wakiwa katika madarasa yao. Kwa hivyo mwaka ujao tunatarajia mabadiliko mengi. Ni mara ya kwanza taifa hili kushuhudia mfumo mpya wa elimu baada ya muda mrefu wa 8 4 4 4.
Naam.
Tutakuwepo na mfumo mwingine mpya, ingawaje serikali na wale washikadau wengi hawajakubaliana kuhusu ni vipi ambavyo mfumo huu utatekelezwa. Lakini katika Kiswahili mengi hayatobadilika isipokuwa vitabu vipya, vitabu vitakavyotainiwa mwaka ujao kidato cha 4 ni Chozi la Heri, Tumbo si Tumbo, Mapambazuko ya Machweo, kisha Bembea ya Maisha.
Machweo, naam.
Kwa hivyo hayo ndio mabadiliko ambayo tunatarajia mwakani.
Bila shaka.
Lakini mambo mengine yote yatasalia namna yalivyo, ufunzaji utasalia ule ule, na walimu wajikaze tu wahakikishe kwamba wanawasaidia wanafunzi.
Kibwebwe, naam. Tukisalia hapo hapo mwalimu Brian, Mwalimu Onyango akatujuza wazi kwamba kuna uwezekano sasa mwaka huu ambao sasa tuseme mwaka ujao 2023 patakuwa na au tayari tutashuhudia mabadiliko ya vitabu vya fasihi. Na mojawapo ya video zenu nilirusha kwenye mtandao fulani maarufu sana, na nikaona jumbe chanya kwamba walimu hawa wameanza vizuri kuandaa wanafunzi. Na je, tuseme kwamba tukiwaandaa wanafunzi vizuri namna tayari tulivyoanza kwenye dawati letu la lugha, unaona kwamba kutakuwa na tofauti hasa mwaka ujao, sana sana fasihi kwa upande wako?
Asante kaka Fred. Nadhani nitaanza kwa kusema kwamba wajua, wakati vitabu vinaletwa vipya, haswa vitabu vya fasihi, huwa kuna matatizo kidogo hapa na pale. Jambo la kwanza ni kwamba matini yale ambayo wanafunzi walikuwa wanatumia kwanza hayapo. Kwa hivyo vitabu ni vipya, wahusika wapya, maudhui ambayo natangamana nayo kwa mara ya kwanza tofauti, miundo ya vitabu hivi na pengine dhamira, lengo la mwandishi na mkono ambao umechukuliwa ni tofauti. Kwa hivyo iwapo walikuwa wamezoea tu, kwa mfano tu ukiangalia kama Bembea ya Maisha inazungumzia masuala ya kijamii kiujumla. Ukijaribu kutathmini masuala katika Bembea ya Maisha na ulinganishe na Kigogo kwa mfano, unaona kuna utofauti kidogo, kwa sababu Kigogo kwanza tunazungumzia masuala ya uongozi, ufisadi, haswa uongozi mbaya, ufisadi, masuala ya kijamii, ndoa ni machache sana.
Uongozi.
Lakini kwa mtazamo mwingine tofauti, sasa ukiangalia kitabu kingine kipya hiki, tunaona kwamba mpangilio ambao umeletwa na dhamira na lengo la mwandishi ni tofauti. Kwa hivyo mara nyingi haswa wanafunzi ambao wanakuja kujiunga na kidato cha 4, na unajua hawajakuwa na muda mrefu sana, kwa sababu tumezungumzia kalenda ya elimu au ratiba ile ilikuwa imefinywa kidogo kwa sababu ya masuala ya virusi vya corona. Kwa hivyo hawajapata muda mwingi wa kutangamana na hivi vitabu.
Kweli.
Wengi wao hawajaelewa hivi vitabu. Nakumbuka wanaingia kidato cha 4. Kwa hivyo mtoto anaingia kidato cha 4 ana hadithi fupi, hadithi 13, hadithi ambazo ni mpya yote hajakuwa ashughulikia. Kisha kuna kitabu kizima kile cha mchezo, tamthilia. Kwa hivyo unapata kwamba shida ni kwamba iwapo watu wanafunzi au walimu watakuwa wamengoja kwamba wafike mwaka kesho 2023 ndio waanze kuzamia vitabu kwa undani, kwa sababu hata utahini najua watu wengi sana hawajatahini hivi vitabu kwa undani.
Undani, naam.
Pengine kama wametahini ni mara moja au mara mbili. Kwa hivyo unapata kwamba vipengele vingi havijashughulikiwa. Na unajua wanafunzi wanapoingia kidato cha 4 huwa hawana muda mwingi sana. Kwa hivyo kando tofauti na sisi hapa ambao tulianza kushughulikia vitabu hivi mapema, ni kwamba itawasaidia wanafunzi, itawapea upeo wa juu, watakuwa na ule uwezo wa kuanza kutazama hivi vitabu kwa undani, haswa kushughulikia masuala ambayo ni tofauti tofauti. Kumbuka kwamba utahini wa sasa hivi wa kazi za fasihi, haswa fasihi andishi, wanatahini haswa kuelewa kitabu kando na masuala mengine ya kawaida ya kiujumla. Wanaangalia, je, masuala ambayo yataulizwa, je, mwanafunzi ana uwezo wa kutathmini na kuelewa haya maswali na kujibu? Na haya yatawezekana tu iwapo mwanafunzi anaelewa kitabu vizuri. Na kuelewa kitabu vizuri ni kusoma kwa undani, kuelewa mtiririko, mandhari na dhamira na kila kitu ambacho kimeshughulikiwa pale. Kwa hivyo mwaka kesho hamna mambo mengi yamebadilika, lakini hivi vitabu na nadhani walimu ambao wanatazama na wanafunzi, ukiangalia namna Baraza la Kutahini Mtihani alikuwa anatahini mtihani wa kitaifa katika fasihi, haswa fasihi andishi, ni kwamba mwanafunzi yote ambaye hajasoma kitabu na kuelewa atakuwa na matatizo mengi sana katika kujibu hayo maswali. Kwa hivyo wana kidato cha nne na wana muda kwa sababu wako nyumbani, wasitegemee hawa walimu sana kuwasaidia kusoma. Walimu watawasaidia kuwaelekeza. Kwa hivyo wanapokuwa pale nyumbani wachukue muda wao, wana muda mrefu sana pale nyumbani. Likizo inaenda mpaka Januari, karibu mwisho wa Januari, tarehe 23 kule. Kwa hivyo wachukue muda huu wajiandae vizuri haswa katika kusoma. Na wajua tulisema ukisoma fasihi, soma fasihi kwa sababu unapenda kusoma. Jinsi unavyotazama tamthilia mbalimbali na michezo katika runinga na sehemu mbalimbali, chukua mtazamo huo na usome ili kujifurahisha. Ndiposa walimu wakianza kuchambua, wanafunzi waelewe kitabu. Kwa sababu mwisho wa siku ni kuelewa kitabu itakusaidia.
Naam.
Naam.
Mwalimu Onyango, vile vile mwalimu ananikumbusha wazo fulani kwamba siku moja nilipokuwa kwenye shule fulani, shule ya St. Bridget Girls pale Kiminini, na nikawa nasema na mwalimu wao wa Kiswahili, akawa ananipa maoni kwamba wao hutengeneza vitabu vyao vya mwongozo, kwa hiyo miongozo ya vile vitabu vya fasihi, na akasema kwamba hata tukiwaidhinishia watoto kununua vitabu vingine ni sawa, lakini mwisho wa siku lazima tutengeneze sisi wenyewe mwongozo wetu na tuwaonyeshe na huo. Je, kuna athari gani ya mwanafunzi kutumia miongozo hiyo inayopachikwa mitandaoni? Kwa sababu naamini wewe ni mwalimu wa Kiswahili na umejihusisha kwenye makundi mengi ya Kiswahili, umeona baadhi ya matini ya miongozo yaliyopachikwa mitandaoni. Kuna athari gani ya mwanafunzi kutumia matini hayo pasipo kurejelea kitabu?
Nashukuru, labda hilo ndilo swali bora zaidi ambalo limeulizwa mwaka huu kuhusu miongozo na vitabu vile vilivyoteuliwa. Kwa mfano tuzungumzie Bembea ya Maisha ambayo mwalimu Brian ameshughulikia pakubwa kuanzia awali mwakani hadi naam.
Aya baada na aya.
Sasa mwongozo ni mawazo ya mtu, na huyo mtu ambaye aliandika mwongozo huo hana uhusiano na hicho kitabu. Yeye ni mhakiki tu. Shuleni mimi ni mwalimu wa Kiswahili kama unavyojua. Wanafunzi wangu siwaruhusu kutumia mwongozo wowote. Miongozo kutoka sijui mwanafunzi anakuonesha mwongozo kutoka wapi wapi na wapi. Si kwamba hatutaki kusaidiana katika huo ulingo, labda ni biashara fulani. Si kwamba hatutaki kusaidiana. Tatizo ni kwamba mwongozo ni maoni ya mtu. Ukiangalia karatasi za mitihani ya kitaifa, haswa karatasi ya tatu ambayo ninasahihisha mimi, haina uhusiano wowote na mwongozo. Karatasi ya tatu, yale maswali hayana majibu kutoka kwenye mwongozo wowote. Tuchukulie mfano wa swali la mwaka huu la lazima, lilikuwa kutoka katika riwaya Chozi la Heri, maneno ya mamake Ridhaa. Maneno hayo hayapatikani katika mwongozo wowote. Mwongozo hauna umuhimu wa mandhari. Mtu sasa pale ameandika mtiririko wa vitushi, sifa za wahusika, maudhui na mbinu. Swali la kwanza lilihusu
Muktadha.
muktadha, ba umuhimu wa mandhari. Je, mandhari hayo yako katika mwongozo wowote? La. Pili, umuhimu wa msemaji katika kujenga riwaya kwa mfano. Waandishi wengi wa miongozo, wahakiki wengi hawaandiki umuhimu wa wahusika. Wao huandika sifa. Mwalimu Brian labda anadanganya.
Kwa sawa.
Sifa za wahusika. Umuhimu ndio unaotainiwa mara nyingi.
Nyingi. Na Labda kukata tu pale, Mwalimu Witkins, kuna tofauti gani kati ya sifa za mhusika fulani na umuhimu wa mhusika fulani?
Nadhani nitaanzia kwanza kiduchu tu nigusie kile ambacho amesema Mwalimu Onyango. Ukiangalia swali la kwanza mwaka huu, swali lote lile, hata sehemu ambayo ilikuwa na alama 10, sehemu ya cha, bado haipo katika miongozo, kwa sababu mwanafunzi ambaye angeweza kufikiria na kuhakikisha atapata sufuri. Swali kama eleza jinsi anayesema maneno haya na jinsia ya kwake na jinsia kama yake mbinu wanazotumia na kukabiliana na matatizo ambayo yanawakumba.
Naam. Wanavyokabiliana na matatizo yanayowakumba.
Aha.
Hizo mbinu ni mbinu za kufikiria kutoka kitabu. Kwa mfano, iwapo wewe una shida katika ndoa yako, utachukua talaka na unatoka. Kwa hivyo mbinu pale ni kuomba talaka.
Talaka.
Iwapo una shida na wewe ni mtoto wa kike, ni talaka.
Na neno hapo tunalosaisha ni hilo tu, talaka.
Peke yake.
Haya, ule mwanamke ambaye kwa mfano aliamua kulia, kutoa machozi dukuduku la moyo kwa kupitia kulia, kwa sababu ya hali ya aliyopitia, kwa mfano, anatumia njia ya kulia ndiposa ajitulize.
Neno tunalosaisha hapo ni
Kulia.
Kulia.
Kwa hivyo unaona kwamba ni swali ambalo mwanafunzi yeyote ambaye alisoma kitabu vizuri na akaelewa alikuwa na uwezo wa kulijibu hilo swali. Lakini katika miongozo hamna kitu, hamna chochote.
Hakuna.
Umeuliza tofauti kati ya umuhimu wa mhusika na sifa za mhusika.
Aha. Sifa za, naam.
Sifa za mhusika tunadondoa sifa, na vile vile katika swali la Tumbo Lisiloshiba waliuliza mbinu wanaweza tumia kutambua sifa za mhusika fulani. Kwa hivyo unajua swali kama hilo kwa mfano ni kufikiria, halipo kwenye miongozo.
Naomba mwalimu nikukatize kuhusu swala hilo
Naam.
Naam, uliza tu.
la umenikumbusha, nisiposema sasa hivi nitasahau. Kabla ya kufunza wanafunzi wa kidato cha pili, najua walimu wengi wataanza na Bembea au washaanza kidato cha pili.
Aha.
Kabla ya hapo, tafadhali wafanyie wanafunzi utangulizi wa fasihi andishi. Waeleze tofauti kati ya riwaya, tamthilia, hadithi fupi, na waandike.
Neno.
Si kwamba unaeleza tu eti oh niliwaambia, la. Waandike. Eleza namna ya kutambua sifa za wahusika. Waandike makala. Wanafunzi unajua wana mzaha mwingi, ukiwaambia hawataandika na watasahau. Waandike umuhimu wa mhusika ni nini, waandike maudhui ni mambo gani, mbinu za lugha ni sawa na vipengele vya kimtindo na ni zipi, tujadili. Jana sisi tuna mpango shuleni, tumekuwa tukiwafunza wanafunzi wa kidato cha tatu. Wakati kidato cha nne wanafunzi wale wanapofanya mtihani, shule yetu ni ya kutwa na bweni, lakini wengi asilimia tuseme robo tatu ni wa kutwa. Sasa wao huja wakati wa mtihani wa kitaifa baada ya karatasi ya mwisho, tuseme saa 8 hivi. Sasa wale wanafunzi niliwauliza, mi hufunza kidato cha tatu kusini, nikawauliza wengine vidato vingine zaidi ya 4 5, je, mnaweza kujibu hili swali la Samueli? Mwalimu, unalikumbuka swali la Samueli? Mbinu utakazotumia ambazo unafaa kutumia kueleza sifa za msemaji wa maneno haya.
Za msemaji.
Sasa huyo msemaji au anayerejelewa alikuwa Samueli. Mbinu za kutambua sifa zake ni zipi? Wewe ulianza moja kwa moja ukamwambia mtu aweza kuwa mcheshi, aweza kuwa muongo, aweza kuwa muoga, aweza kuwa jasiri, ndio, lakini utatambuaje?
Kwamba ni jasiri. Naam.
Hivyo, naam. Hivyo naomba walimu wanaotutazama, wanafunzi wanaotutazama na kutusikiliza, tafadhali ni muhimu kufanya utangulizi wa vitabu vyote. Tuandike matini ya zaidi ya kurasa 6 7. Kisha sasa mwalimu kwa mfano au mzazi anayetusikiza, mwambie mwanafunzi watu wabaya wana sifa gani. Tuorodheshe zaidi ya sifa 15 za watu wabaya. Mtu mzuri ana sifa gani? Tuorodheshe sifa nzuri za watu wazuri, sifa zote za watu wazuri. Ukisema mtu mzuri, jasiri, mvumilivu, msomi, huyu naam, mkarimu.
Mkarimu.
Eleza ni kwa nini unasema ni mkarimu, ni kwa nini unasema ni mvumilivu. Si kwamba unatumia kitabu chochote.
Tutumie jamii, matukio ya jamii.
Unanikumbusha yale yale ya skulini. Nakumbuka enzi hizo, fikiri mwalimu vile vile una taswira kwamba wakati wa kufundisha unafundisha from known to unknown.
No.
Nakumbuka kauli hiyo. Kutokana na maelezo yako Mwalimu Onyango, kwa hivyo sifa, kwa mfano unaposema kwamba ana sifa ama yeye ni mwizi, kwa maana ana sifa za wizi. Kwa hivyo umuhimu wake kujitokeza pale sasa ni kutuonyesha namna ama inachorwa namna wizi ni mbaya, ama mhusika fulani anatuonyesha namna uasherati ni mbaya au vipi?
Mwizi.
Sasa hapo hapo pa sifa na umuhimu. Na pia Mwalimu Witkins, kuna mbinu fulani imekuja hapa kwamba eleza namna mhusika fulani alivyochorwa au alivyosawiriwa. Je, ni sawa na umuhimu au sifa?
Sasa wajua hayo maswali ndio maana tunasema wanafunzi wanafaa tu kuelewa. Kwa sababu ukiwa umeelewa kitabu utajibu swali lolote. Kwa mfano, wajua mtu akiwa mwizi, yategemea wizi wake umesawiriwa vipi kwenye kitabu. Yaweza kuwa yeye ni mwizi tu aliiba na hakushikwa na mtu yoyote, wala hakuuawa wala kupigwa. Lakini iwapo huyu mtu ni mwizi, kwa mfano, aliiba kisha akashikwa, akafungwa gerezani. Iwapo unatathmini umuhimu wake, utasema kwamba ametumika kama kielelezo cha wale ambao huiba katika jamii na mwishowe kujipata mashakani.
Mashakani.
Lakini ukifika pale bado hujajibu swali. Lazima uendelee kutuambia kwamba huyu mhusika aliiba wapi, akashikwa. Kwenye kitabu umesema na mashakani
Na mashakani
Aha.
yake ni wapi.
ni wapi?
Aidha usiposema hivyo utatuzwa tu sufuri, kwa sababu utakuwa umesema ni kama kutuambia kwamba kaka Fred ni mkarimu.
Ni mchoyo, tumia mchoyo.
Kwa hivyo unatuambia kwamba ni kielelezo.
Mie mkarimu, mbona naona kinyongo kiasi hicho?
Tuseme kaka Fred ni mchoyo. Wengi wapi? Kaka Fred ni mchoyo. Kwa hivyo unatuambia ni kielelezo cha wale walimu ambao ni wachoyo.
Ah. Choyo, naam.
Alafu unaachia pale. Haujatuambia mbona umesema kaka Fred ni mchoyo. Ni nini alifanya?
Ni mchoyo kweli.
Pengine alinyima mtu peremende. Kwa hivyo ungetuambia kaka Fred ni kielelezo cha wale walimu wachoyo. Kaka Fred anaamua kunyima walimu wenzake peremende, basi
Aha. Aha.
Lazima uthibitishe,
utakuwa umejibu. Naam.
Sasa kweli mtazamaji, nafikiri unaona ni kwa nini sasa usiwe mwepesi sana wa kuparamia tu yale matini yanayopachikwa mitandaoni.
lazima uthibitishe. Naam.
Sasa Mwalimu Onyango, nikisalia pale pale, wajua huyu ni Papa Hira, ni mwelekezi wetu, sio? Yeye si mwizi tunavyomjua, sio? Lakini leo hii ameiba simu yako au amekiiba chakula chako kwa ajili ya kumsetiri rafiki au mtu yote. Je, nafikiri wahusika hawa wapo na huchorwa. Aliiba sio tu kwa madhumuni ya kuiba, ila kwa kumwokoa mwenzie.
Kumsaidia mtu.
Je, huyu mhusika tutamchora kama mwizi au tutamchora vipi?
Hayo ni naam. Hayo ni majibu mawili. Kwanza, mwizi iba.
Pili,
Mwizi iba, hiyo ni alama. Mkarimu, kile alichoiba alimsaidia mwenzake.
au mwenye utu.
Mwenye utu.
Sasa hapo umuhimu wake utakuwaje sasa?
Hayo ni mambo mawili.
Umuhimu wake sasa utakuwaje pale?
Sasa hili suala la umuhimu limekuwa tata mwaka mzima, hata mwaka jana, mwaka juzi. Mimi ni mtaini wa gatuzi dogo la Mumias Magharibi, karatasi ya 3. Mimi ndiye ninayetunga mitihani na kuwaelekeza walimu. Mara nyingi unapowaeleza walimu umuhimu wa mhusika, wengi wao hawaelekei kukuelewa.
Sasa wewe sasa. Kwa sababu ni kweli ni kuchachawiza kidogo, ni kweli kwa sababu leo hii mwanafunzi akisema kwamba basi umuhimu wako ni sisi tuibe tusaidie wenzetu, tunaona kidogo mwisho wa siku kidogo pale pa muhimu, hasa kurejelea kauli hiyo, nafikiri wanafasihi
Sasa unashangaa. Naam.
Wajua
tuta
Umuhimu wa mhusika, kaka Fred, ni ukimuondoa kwenye kitabu utapoteza mambo gani?
sampuli hiyo hiyo tu kauli. Aha.
Kimsingi ni Mwalimu Brian ni mhusika katika tamthilia ya Mwiba wa Kujitakia au riwaya ya Mwiba wa Kujitakia. Ni mhusika ndipo katika hiyo riwaya.
Bila shaka.
Muondoe, utakuwa umeondoa mambo gani katika riwaya hiyo?
Ewa.
Sasa huo ndio umuhimu wake, utaeleza. Kuna vigezo vitatu vikuu vya kutathmini umuhimu wa mhusika. Kwanza, kuna eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga riwaya. Hilo ni swali la kwanza. La pili, eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga ploti. Eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga maudhui. Eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga wahusika wengine. Eleza umuhimu wa msemaji katika kujenga mbinu nyingine za lugha.
Bila shaka.
Sasa hayo ni mambo mengi tu. Ni vipi ambavyo kupitia kwa huyo mhusika, tuseme wewe umesimulia kisa fulani labda cha kishirikina, umuhimu wako ni upi? Sasa kupitia kwake tunaelewa swala la ushirikina au madhara ya ushirikina katika jamii.
Maudhui ya ushirikina. Bila shaka.
Sasa unaeleza kama alivyosema Mwalimu Brian, ukiachia hapo hutokuwa umepata. Mimi na hela zangu 69 za kusahihisha karatasi ya tatu, kisha nikupe alama kwa ajili ya upumbavu wa aina hii.
Naam.
Hata sufuri sitokupa.
Bila shaka. Naam. Kwa hivyo mtazamaji wetu wa kipindi cha Dawati la Lugha, hasa mwanzoni mwa mwaka kesho, sio Mwalimu Brian Witkins. Kwa hivyo mwanafunzi huyu atarajie yepi hasa kutoka kwenye kipindi cha Dawati la Lugha na kutoka kwa Mwalimu Brian Witkins binafsi? Muandalie vipi?
Mambo mengi tutahakikisha kwamba tunawaelekeza wanafunzi kwa sababu nimeona wakati tunafanya vipindi hapa, kwa mfano, tulikuwa tunafanya kipindi cha kuandaa wanafunzi kufanya mtihani wa KCSE. Yale maswali ambayo wanafunzi walikuwa wanauliza hewani, mwanafunzi wa kidato cha 4, yalikuwa yanaelekeza kwamba hao wanafunzi wana matatizo mengi sana. Kwa hivyo nadhani kwamba wanafunzi ambao wanatazama pamoja na walimu na jamii kwa ujumla ni kwamba tukifuatilia vipindi kama hivi tujue kwamba sisi hapa hatujakuja kufanya michezo, tunafundisha. Ndio tupo studioni kwenye viwambo na runinga, lakini tupo darasani. Kwa hivyo tukiwa tunakuelekeza na wewe unajua ni mwanafunzi umeathirika kwa mfano, na kuathirika hapa tunamaanisha kwamba wewe ni mwanafunzi, kwa hivyo hivi vitu ambavyo tunazungumzia vinakuhusu wewe. Hakikisha unatilia maanani na unafuatilia kabisa kwa kikaribu na unachukua hatua zaidi ya kuhakikisha kwamba unazamia masuala ambayo yanazungumziwa. Kwa sababu baadhi ya wanafunzi ambao hawafuatilia haya masuala au walimu ambao hawatilii sana maanani, kuna watu ambao huwa wanasoma kitabu, wakishasoma kitabu wamemaliza, hajaribu kumwelekeza mwanafunzi, je, maswali ya wahusika yatakuja vipi? Maswali ya maudhui yatakuja vipi? Maswali ya mbinu ya uandishi na vipengele vya kimtindo yatatahiniwa vipi? Hawa walimu na hawa wanafunzi ambao huwa hawatilii maanani ndio wanafika kwenye mitihani, wakipewa swali au wapata swali la fasihi andishi, wanafika pale wanakwama, wanaanza kutetemeka, watu wanatoa jasho na kadhalika. Kwa hivyo sisi, mimi binafsi kama mwalimu na mhusika katika dawati la lugha, ni kwamba mwaka kesho tukianza, tukirudi, kwa sababu tunafunga mwaka rasmi leo, baadhi yetu tunaenda kwenye likizo kidogo tupumzike pia sisi.
Likizo. Naam.
Tumekuwa shule, mtihani umekamilika jana, mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo tumepata muda angalau wa kupumzika kidogo. Lakini tukirudi mwaka kesho, haswa kuanzia kipindi cha kwanza Januari, tutakuwa tunaangazia sana haswa, na tujue kwamba wana kidato cha 4 kuna vitabu vingapi? Viwili vipya ambavyo vinatainiwa. Lazima tutahakikisha kwamba tumewaelekeza wanafunzi na wakaelewa vizuri. Unajua chozi hamna matatizo mengi. Chozi limetainiwa kwa muda mrefu sasa. Kwa hivyo watu angalau wanaelewa kidogo, lakini bembea ya maisha, mapambazuko ya machweo, tutajaribu kuwaelekeza kadri ya uwezo wetu. Naam.
Upande huo Mwalimu Onyango, wewe ni mshikadau mkubwa sana. Hasa nakumbuka mwaka jana ukaandaa kongamano, wanafunzi walifaidika, hasa wale waliofika kongamanoni. Mwaka huu umetuandalia yepi kwa upande wako?
Mwaka ujao.
Au mwaka ujao, kwa sababu umekamilika?
Naam, mwaka huu niliandaa kongamano la wanafunzi na walimu wa Kiswahili mjini Mumias, shule ya wasichana ya Muslim Girls.
Naam. Naam.
Mwalimu mkuu ni rafiki yangu mkubwa anaitwa Biopati, nampa salamu za Krismasi. Lakini nikamwalika bingwa fulani kwa jina Kaka Fred, akakosa.
Samahani sana mtazamaji, na hasa wale walimu waliokuwa wametarajia kwamba labda ningelifika, lakini kama vile tena ndo vile majukumu ya hapa hapa tu, kwa sababu ilikuwa Jumamosi, kama sijakosea, kidogo shughuli zikanibana, tukakwenda nyanjani, lakini yote yote basi ndo ukoko tunalika maua.
Naam, ilikuwa Jumamosi.
Mwaka ujao patachimbika na imani,
Kwa hivyo 2023 kongamano hilo litakuwepo tena. Natumai utakubali uwalishi wetu.
bila shaka kikosi hicho kitakuja.
Hata kaka Brian pia najua Atakubali mwaliko.
Sikualikwa.
Nasema mwaka ujao.
Naam.
Sawa.
Pili, tutakuwa na kongamano la Kiswahili la Dira kule mjini Mumias. Tatu, tutakuwa na kongamano la dawati. Natumai utazungumza na wakubwa, tuwe na hilo kongamano namna lilivyokuwa mwaka uliopita.
Bila shaka. Naam.
Kisha natumai mtazamaji, msikilizaji wetu, tumekufaidi, tutazidi kukufaidi. Mwalimu Brian amezungumzia mambo mengi ya Bembea ya Maisha, mambo ya karatasi ya tatu. Sisi mwakani majaliwa tutazidi kukuhudumia. Nia yetu, ari yetu, furaha yetu ni kuhakikisha kuwa umenufaika. Mwanafunzi anayetutazama, anayetusikiza ni lazima afaidike.
Bila shaka.
Mzazi, tafadhali mkumbushe mtoto wako kila mara, kila Jumamosi atazame Dawati la Lugha, na ikiwa una hela kidogo, bundles, tafadhali ingia kwenye mtandao wa kijamii pale YouTube, tafuta Dawati la Lugha, just download, mpe mtoto wako nafasi ya kushiriki kutazama vipindi vya Kiswahili vya walimu waliokuwepo, waliopo na sisi ambao tupo na tutakuwepo mara kwa mara. Tafadhali ingia YouTube Dawati la Lugha, kisha tafuta video yoyote. Hivi vitabu vipya, kwa mfano Bembea ya Maisha, mwalimu ameshughulikia mwaka mzima. Ingia kule YouTube, tafuta Bembea ya Maisha ama tafuta tu Dawati la Lugha, utamuona mwalimu Brian, yale maelezo yake yote utayapata.
Itakuja tu. Bila shaka.
Mzazi, tafadhali usimnunulie mtoto mwongozo wa kitabu eti unaenda dukani kumnunulia mwongozo wa Bembea. Mwongozo wa Bembea ni hicho kitabu cha kurasa 74. Asome, aelewe, kisha masuala mengine ayapitie. Naam.
Bila shaka Mwalimu Witkins, upande wako maneno yako ya mwisho.
Kukamilisha, kuna jamaa fulani mzushi sana, kinyozi wangu ambaye wanafanya hii kazi. Kila wakati ukiona niko kwenye runinga nimeng'ara, kuna jamaa fulani anaitwa Kevo, yupo hapo Kimilili, kuna sehemu inaitwa Venture. Anafanya kazi nzuri sana, ndio huwa ananifanyia hiyo kazi. Kwa hivyo alisema nipo hapa na tunatazama Dawati la Lugha, kwa hivyo usipotusalimu usirudi hapo, utafute mtu ambaye atakunyoa. Kwa hivyo salamu zangu Kevo zimefika. Mambo yangu ya mwisho ni kwamba tunafunga mwaka, tumemaliza. Mwanafunzi ambaye yupo nyumbani, jaribu ujitume, soma kwa bidii, ujue kwamba vitabu vipo, wewe ni mwanafunzi hata ukiwa kwenye likizo, wewe usisahau kusoma. Ukitaka kuungana nami popote pale, nitafute katika mitandao ya kijamii, majina yangu ni yale yale, Brian Witkins kwenye YouTube, Facebook, Twitter, TikTok. Nilisema hapa wakati mnaenda TikTok kutafuta miondoko kule na kupiga densi, mimi huwa nipo kule nafunza Kiswahili. Kwa hivyo nitafute kwenye TikTok Brian Witkins na mitandao yote ya kijamii, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Nambari ya simu ni 0712 366 932, 0712 366 932, au barua pepe oderowithbrian@gmail.com. Naam.
Bila shaka. Kwako Mwalimu Onyango, maneno yako ya mwisho labda tukifunga.
Nashukuru kwa nafasi hii kaka Fred. Kwanza kabisa wale ambao wamekuwa nasi huu muda wote mwaka mzima, tunawapa shukrani. Ni kwa ajili yako sisi tunafanya kazi hii.
Bila shaka.
Mimi naitwa Mwalimu Onyango. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la uchapishaji la Dira Series, mwalimu wa Kiswahili, mwandishi, mchapishaji, vitu vingi tu vya Kiswahili. Hewa tunayopumua nje na ndani ni Kiswahili.
Bila shaka.
Ikiwa labda wewe ni mwanafunzi au mzazi au mtu wa kiwango chochote mfia lugha, na labda ungependa kuzungumza nami pia katika mtandao wa kijamii Facebook, Mwalimu Onyango. Tafuta tu Mwalimu Onyango, najua ni mmoja kule Facebook. Katika Instagram Mwalimu Onyango, kila mahali ni Mwalimu Onyango. Nambari yangu ya simu ni 0707 311 302, 0707 311 302.
0707311302. Ukinipigia simu tafadhali uwe na lengo, na lengo hilo lihusu Kiswahili.
Bila shaka.
Ikiwa ni mwanafunzi ungependa kujua swala fulani, nipigie simu nikueleze. Ikiwa ni mzazi, labda ungependa mtoto wako apewe mafunzo kuhusu masuala ya Kiswahili, nakushukuru. Wale watakaoshiriki utahini mwaka huu kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mwaka ujao, kila laheri mnaposafiri kuelekea jijini Nairobi.
Bila shaka.
Wazazi tafadhali muwatunze watoto. Mtoto asije nyumbani usiku na ukose kumuuliza anapotoka. Tafadhali wewe ndiwe mzazi, na uzazi ni uzazi. Uzazi si chakula tu, uzazi ni uzazi. Shukran.
Naam, mtazamaji, kimekuwa kipindi cha Dawati la Lugha kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Ndo basi tunalikunja na kupuliza mshumaa wetu wa mwaka. Tumewafaa wengi tu, habari tunazo. Na ama kweli wanasema kwamba kama ni kizuri, aise, lazima kilambwe. Ukitaka kupata vipindi vyetu, hasa vipindi vya Dawati la Lugha, usikose basi kufuatilia mtandaoni, sakura tu Dawati la Lugha ama usakure West TV, au vile vile unaweza kumsakura Hiran Mgaisi. Vipindi vipo, tafuta Kaka Fred, tafuta Brian Witkins, tafuta Mwalimu Onyango, tafuta Mwalimu Tomkins, mwalimu yoyote aliyewahi kuwa hapa hapa kwenye vipindi vya Dawati la Lugha, basi vitafute, vile vile jaribu kuvipitia. Sisi hapa tumejaribu kadri ya uwezo wetu kupitia baadhi ya vitabu husika hivyo vya fasihi pamoja na sarufi, tunaangazia msamiati, tunaangazia insha, vyote basi kwa ajili ya kumtayarisha mwanafunzi katika mtihani wake wa mwisho. Basi na mimi naitwa Kaka Fred. Mtandaoni ni Kaka Fred, YouTube Kaka Fred, TikTok kama alivyosema mwalimu Brian Witkins, huko sisi hatuhubiri densi na kadhalika, japo pia ni sehemu ya fasihi. Najua atasema hivyo mwelekezi mmoja anaitwa DJ Viana, atakwambia yeye ni simu jamii, sawa tu, lakini huko tunakuza lugha ya Kiswahili. Mwisho tu wakasema kwamba usitegemee kupata faraja kutoka kwa binadamu, tegemea kupata maumivu kwa binadamu anayejua udhaifu wako. Basi naipiga pasi kwa mwelekezi wetu Papa Hiran Mgaisi, kuwa na wikendi njema.